Aipumzishe roho yake mahala pema. Na tukiachana na hayo, tuzamie taarifa nyingine ya kutamausha ambapo familia moja jijini Nakuru inaishi kwa wasiwasi baada ya mtoto wao wa miezi 9 kuibwa na watu wasiojulikana Jumanne wiki hii. Mtoto huyo kwa jina la Maya Kerubo anasemekana kuchukuliwa mikononi mwa watoto wengine na mama aliyenaswa kupitia kamera za CCTV baada ya kuwapumbaza kwa kuwapa vinywaji na pesa za chakula. Vilevile Maureen Gesare ambaye ni mamake Maya ameripoti kisa hicho huku uchunguzi ukiendelea. Ken Gashuhi na taarifa zaidi.
Tangu Jumanne wiki hii, Maureen Gesare mwenye umri wa miaka 18 hajapata amani baada ya kuibiwa mwanawe wa miezi 9 kwa jina Maya Kerubo. Alimwacha mwanawe chini ya uangalizi wa dadake mkubwa Faith Kemunto ambaye pia ana mtoto wa miezi 3.
Nikaacha mtoto wangu akiwa ameamka 5, nikamwacha kwa kitanda, nikamchongea ndizi na waru. Mtoto akaamka, nikamwacha kwa kitanda, mimi nikavaa nikatoka. Mtoto akaniita mama, mama. Mimi nikaenda kazi nikijua atarudi alale, nikaachia sistangu mtoto.
Kulingana na Kemunto, watoto pacha wa miaka 9 wa jirani yao waliomba kuwabeba watoto wao wawili hadi kituo jirani kwa jina Scan, ambapo watoto kutoka familia maskini hupewa chakula cha bure. Njiani wakapatana na mama wasiomfahamu.
Sasa huyu stranger akaita mmoja wao mwenye alikuwa na mtoto wangu mwenye alikuwa anaitwa Mary, twins mmoja huu mwingine. Akamuita akamuuliza, huyu mtu mwenye umembeba ni msichana ama ni kijana? Akamwambia ni msichana. Anaitwa nani? Akamwambia. Alafu akaita na huyu mwingine mwenye alikuwa amebeba mtoto wa dadangu mwenye anaitwa Maya. Akamuuliza pia akamwambia the same same, ni msichana ama ni kijana? Akamwambia ni msichana.
Mama huyo anasemekana kuwahadaa watoto hao kuwa angewanunulia vinywaji, vibanzi na kuku. Katika picha za kamera ya CCTV ya duka hili, mama huyo anaonekana kuingia na kununua vikombe vya plastiki kisha akatoka. Aliwapa watoto hao shilingi 100 na kuwaelekeza mahali wangenunua vibanzi na kuku wenyewe, ila akawataka kumwachia mtoto Maya.
So mama akawapatia, so akawaambia waende wanunue chips. Akatuma wakubwa wao wenye walikuwa hapo wawili, wakabaki na matwins, wakabaki na mtoto wa dadangu kwa mgongo. Sasa ndo huyu mama pia akawaambia leteni mtoto niwasaidie, ndo umwambie hao wenye wameendea chips wasilete chips, walete chips kuku. Sasa venye walipeana mtoto wakaenda wote, venye walienda wote kurudi, wakakuja wakapata ule mama ashaenda na mtoto na hawakujua aliingilia wapi.
Wizi wa mtoto huyo umemwacha mamake kwenye majonzi kwa siku 5 sasa, asijue amtoe wapi mama huyu na mwanawe.
Mimi nataka tu anirudishie mtoto wangu na ashikwe ndiye ajifunze, asiishika watu wa wengine tena. Arudishe tu mtoto wangu, hata akimtupa hapo ndaletewa.
Mkuu wa upelelezi wa jinai Nakuru Magharibi Charles Kamau amethibitisha kisa hicho akisema kuwa mshukiwa anatafutwa. Ken Gashuhi, KTN News.
Na mtazamaji, ni kisa cha kuhuzunisha na kutamausha. Tunaombea Mungu familia hiyo kumpata mwana wao haraka iwezekanavyo. Na sasa tuzamie taarifa nyingineyo ambapo ilikuwa ni harusi ya kipekee ya wanandoa wenye ulemavu wa kuongea na kusikia.